Ziko sehemu 8 ambazo ni lazima mtu wa Mungu awekeze. Sehemu ya kwanza, nunua ardhi, wekeza kwenye ardhi. Ardhi ina tabia ya kupanda thamani, sio kushuka thamani. Hata kama ni kijijini kwenu, nunua ardhi. Hata kama ni mjini, nunua ardhi. Hata kama ni Mwanarumango pembeni mwa mji, nunua ardhi. Tabia ya ardhi inapanda thamani. Mithali 31 mstari wa 10 na wa 16. Anasema mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Mstari wa 16. Uangalia shamba akalinunua. Shamba maana yake ardhi. Dada, nunua ardhi, sio kipande cha ardhi, nunua ardhi. Usilazimishe kununua ardhi ambako ni kwenye mbanano. Nenda nje ya mji. Kaka, nunua ardhi. Hata kama ni huko ambako unaona leo hakuna watu, nunua. Tabia ya ardhi inapanda thamani, haipungui thamani. Hizi hela za ugeuzia kwenye mfuko mwanangu, hata ungeweka milioni 10 hapa kuja kufika kesho kutwa hakuna. Kwa ardhi ni sehemu ya kuweka akiba, nunua ardhi. Huyu mke mwema alinunua ardhi. Wanawake wangapi hapa ambao wana ardhi? Ni wachache. Weka aina na kipande cha na ardhi uwe nayo. Weka aina, nunua shamba, ndio sifa za mke mwema. Kwa unawekeza kwenye ardhi, unaficha akiba yako kule, unatulia. Hauna hela lakini una ardhi. Lakini hizi hela za kutia kwenye pochi zitakwambia ubadilishe mitindo ya nywele. Sizimo kwenye pochi, sikia amigo chips unaenda unabadilisha. Amshungushungu unaenda unabadilisha. Yaani unakuwa na nywele za kila aina. Kwa huyu mama huenda akanunua shamba. Kwa lazima mtu uliyeokoka uwe na shamba. Kama hauna, anza mkakati.